Ikiwa bado tungalipo mahakamani, ni kwamba mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mbunge maalum Sonia Birdi wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslimu katika mahakama ya Naivasha. Wawili hao wanaokabiliwa na makosa matatu ikiwemo kuzua fujo katika kituo cha kupima uzani cha magari cha Gilgil walifikishwa mahakamani hii leo na kupitia wakili wao Okongo Omogeni walikana madai yanayowakabili.
No one speaking?
Yes, sir.
Huyu anapiga no one.
Yes.
We are about 10 members of parliament.
That is
You are waiting to hear from who? From God.
and you know what?
Jesus Christ to call you.
This is
Ni video hii ilionyesha wabunge wawili wa mrengo wa Jubilee, Alfred Keter, mbunge wa Nandi Hills, na Sonia Birdi ambaye ni mbunge maalum, wakiwafokea maafisa wa polisi katika kituo cha kupima malori uzani na kuwasababishia kushtakiwa.
Kia, my friend, tell your boss he's stupid. Hata kesho hakuna kazi hapa, mtoke.
Wawili hao walifikishwa mbele ya mahakama ya Naivasha ambako Keter anakabiliwa na mashtaka matatu. Shtaka la kwanza likiwa ni kusababisha usumbufu, shtaka la pili uchochezi na shtaka la tatu kutumia jina la rais katika kuwadhalilisha wafanyikazi katika kituo cha kupima uzani cha Gilgil tarehe 24 Januari mwaka huu. Kwenye kesi yake, Keter anatuhumiwa kwa kutumia lugha isiyofaa kuamrisha kuachiliwa kwa lori lililokuwa limezuiliwa na maafisa katika kituo hicho kwa ukiukaji wa sheria. Katika mantiki hii, wawili hao wanakabiliwa na kosa la uchochezi na ukiukaji wa sheria pamoja na kosa la udhalilishaji wa maafisa husika, wakidaiwa kumchochea meneja wa kituo hicho George Omboro kwa kumwamurisha kutekeleza walichotaka kinyume cha sheria. Wawili hao ambao walikana madai hayo mbele ya hakimu mkuu wa Naivasha Peter Gesora waliwakilishwa na wakili wao Okongo Omogeni. Omogeni aliomba mahakama kuwaachilia kwa dhamana akisema kuwa watafika mahakamani kile wanapohitajika na kuwa watashirikiana na polisi katika uchunguzi. Kiongozi wa mashtaka alikubali ombi hilo la wabunge hao kutakiwa kufika katika kituo cha polisi cha Gilgil ambako alama zao za vidole zingechukuliwa. Kwenye uamuzi wake, hakimu Peter Gesora aliwaachilia kwa dhamana shilingi 300,000 kila mmoja au udhamini wa shilingi 1,050 ambako walikubali kulipa. Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 9 mwezi Julai mwaka huu.